Akatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu jamaa alipofanya haya mambo akanunua vyombo vya kanisa akaweka humo kanisa. Biblia inaniambia huyu mwanawe akaja akaingia kwenye ufalme. Alipoanza kuongoza ufalme, akafikia mahali ambapo furaha imepanda moyo wake, akajisikia kufurahia. Angalia, fanya angalisho wakati unakutana umekubaliwa mbele ya mchungaji, kisha unazoea mchungaji. Fanya angalisho wakati unapata kibali ya kugusa kwa madhabahu n'importe comment, kisha unazoea vibaya, inaweza kukulaani. Na unisikie, fanya angalisho, unaweza kulaani hata kama mchungaji hajakulaani, Mungu mwenyewe anaweza kuharibia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki kwa sababu naona maraba hapa kuna fanana sana. Jana niita protocol mwisho. Protocol basi. Unakuwa mu protocol kwa usafi na mfukuza. Ndio yako protocol. Protocol yako kusimama tu mlango. Protocol ni kufanya usafi ya kanisa. Ndio ni boy wa kanisa, ngoja niwaambie mko bana. Maboy ya kanisa. Na mimi nimeitika nikuwe esclave wa église, nikuwe boy wa kanisa. Unapita kule kwa toilette upeti ulifanya désordre, unajipa mbona za Bwana ya kuwa ameteka ufalme. Hapa alikuwa na miaka 68 akaingia kwenye kiti cha ufalme. Acha niseme hili jambo, Mungu hatanilake konte na âge yako juu akubariki. Vinaweza chelewa kutokea abaza âge, mais mu âge ya kule mbele Mungu anarécompense maisha yako. Kama unataka uelewe hili jambo, uende kuuliza Sara. Mungu alimupa promesse ya kuzaa mataifa, lakini utasa kamupika, lakini katika uzee Bwana akamupa Samuel. Haleluya! Ana aliteseka miaka akiomba Mungu, akikosa mtoto, lakini ana ahadi ya Mungu ya kuzaa mtoto, lakini amtoshe wapi? Katika uzee Bwana akampatia mtoto katika jina la Yesu Kristo. Nasema wewe hautachelewa, lakini utaishi muujiza wako. Utatawala bado ukiwa mtoto mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Utamiliki vitu vikubwa, utapata heshima ya Bwana katika jina la Yesu. Kama wazazi wako wamezeeka hawatavigusa, wewe uviguse mubazashe kwa jina.